Shemeji, unaendeleaje?
Salama Shem, karibu.
Asante Shem. Vipi, Steve hajambo?
Nina kama wiki sijawasiliana naye, yaani hata sijui ana changamoto gani huko aliko.
Kwa kweli nina taarifa mbaya sana kuhusu mume wako Steve.
Taarifa mbaya?
Ndiyo, mume wako amepoteza maisha kwa ajali ya gari.
Mungu wangu, nitaishije mimi? Kwa nini Mungu umeruhusu hili litokee mapema kiasi hiki? Yaani umemchukua mume wangu wakati ndoa yetu haina hata mwaka mmoja.
Tafadhali Chausiku, naomba usilie. Na kuahidi nitakuwa na wewe bega kwa bega katika kipindi hiki kigumu unachopitia.
Nashukuru sana kwa kunijali Shem, Mungu atakulipa.
Amina Shem, sasa unapaswa kubadili namba yako ya simu ili kuepusha taarifa nyingi za mshtuko kutoka kwa watu.
Sidhani kama kutakuwa na taarifa za kushtua tena, kwa sababu watakaonitafuta ni kwa ajili ya kunipa pole tu.
Hivi Shemu, unawajua binadamu kweli? Yaani unaweza ukawa umeshapona maumivu, halafu yeye akaja kukutonesha makusudi. Ndiyo maana nakushauri ubadilishe laini yako ili uepuke huo usumbufu.
Sawa Shem, nitajitahidi baadaye niende kubadilisha.
Tena ikiwezekana, naomba unipe hiyo laini yako sasa hivi, maana ni bora nikae nayo mimi ili wakikutafuta wakutane na mimi.
Sawa Shem.
Habari yako Shem?
Salama Shem.
Pole sana, nimeshindwa kukutembelea ndani ya hizi siku mbili kwa sababu nilikuwa nimesafiri kikazi.
Hamna shida Shem, nimeshazoea.
Sawa, sasa mimi nimekuja kukuomba jambo moja.
Ni jambo gani hilo Shem?
Mimi tayari nimeshamaliza ujenzi wa nyumba yangu niliyokuwa najenga. Hivyo nilikuwa nataka uhamie nyumbani kwangu tukaishi pamoja ili uepuke gharama za kulipa kodi kwenye hii nyumba uliyokuwa umepanga na mume wako.
Nadhani umewaza sahihi Shem, kwa sababu hata hivyo sina kazi na kodi inakaribia kuisha. Yaani hata sijui ni nani angenilipia kodi.
Usijali Shem, nipo kwa ajili yako. Basi chukua vitu vyako vya muhimu na vitu vingine utamwachia mwenye nyumba kama zawadi, kwa sababu nyumbani kwangu kuna kila kitu.
Sawa Shem.
Hivi Chausiku, unajua wewe ni mzuri sana.
Asante.
Naomba basi unikubalie kuwa mpenzi wako.
Unamaanisha nini Alex?
Namaanisha nataka mimi na wewe tuwe wapenzi, kwa sababu sasa hivi wewe upo single na mimi niko single. Hivyo nilikuwa nafikiria tuanzishe mahusiano na ikiwezekana tuoane kabisa.
Alex, lakini mimi si mke wa rafiki yako.
Ni kweli wewe ni mke wa rafiki yangu, lakini si ameshafariki au unategemea atafufuka tena kama Yesu?
Hapana Shem, sitegemei kuwa atafufuka, lakini roho itanisuta.
Nisikilize Chausiku, mtu pekee ambaye amebaki kwenye maisha yako ni mimi. Ingekuwa mume wako yuko hai, hapo ungetakiwa kuogopa au kuona aibu, lakini kwa sasa hautakiwi kuogopa kwa sababu mume wako hawezi kurudi tena. Natamani sana kurudisha tabasamu lako Chausiku, kwa sababu unaonekana mwenye majonzi sana.
Ni kweli unachosema Alex, lakini naomba tuanze taratibu. Nadhani nitazoea kadri siku zinavyozidi kwenda.
Oo, Steve, habari?
Mbaya. Chausiku, uko sawa kweli?
Steve, upo hai au unaota?
Ndiyo, nipo hai. Kwani uliambiwa nimekufa?
Ndiyo, Alex aliniambia umekufa kwa ajali ya gari.
Eti nini?
Ndiyo, tena akaniambia nibadilishe na laini ya simu yangu ili watu wasinitafute kunipa pole kwa sababu nitapata maumivu upya. Na baada ya hapo alinishawishi mpaka akanioa.
Alex ndugu yangu, wewe ndo wakunifanyia hivi kweli? Yaani nimekutumia hela unisaidie kununua kiwanja na kusimamia ujenzi wa nyumba yangu, ukaniambia kila kitu kimekamilika, na tena bila aibu na anwani ukanitumia. Lakini cha kushangaza nimefika pale nikakuta ile ni nyumba ya mtu mwingine. Lakini pia umeona haitoshi, umeamua kunichukulia na mke wangu.
Steve, haya ni mambo ya kiume, naomba tuzungumze wenyewe.
Sina cha kuzungumza na wewe Alex.
Hayo maelezo unayotaka kunipa utaenda kuyatoa mahakamani.
Babe, nimeshamwambia mama nimepata mchumba, yaani amefurahi sana.
Jamani, si ungesubiri kwanza tujuane vizuri ndio umwambie?
Mimi nikishapenda huwa sitaki kupoteza muda, hivyo taratibu za ndoa zimeshaanza kufanyika.
Lakini babe, mimi ni single mother.
Hilo sio tatizo, nitakutunza wewe pamoja na mwanao.
Sio mmoja, nina watoto 7. Unanitambulisha lini kwa mama yako?
Usiwe na haraka, muda mwafaka ukifika nitakutambulisha.
Nataka unitambulishe wiki hii, maana nimechoka kutumika kisirisiri kama bangi.
Sawa, nitajitahidi. Babe, uko wapi?
Nipo nyumbani.
Naomba uje tukutane Swahili Cafe, kuna surprise yako.
Sawa, nakuja.
Babe, sasa mbona umempiga? Kwani amekukosea nini?
Yaani unanichiti na huyu sugar mami mbele yangu, halafu unaniuliza kwa nini nimempiga?
Lakini mimi sijakuchiti.
Kama hujanichiti, niambie huyu ni nani?
Huyu ni mama yangu ambaye siku zote umekuwa ukitaka nikutambulishe kwake. Mambo mrembo.
Poa.
Kwa kweli tangu nizaliwe sijawahi kukutana na msichana mzuri kama wewe.
Jamani, asante.
Samahani, kama hautojali naomba nikulipie gharama za manunuzi yako yote.
Ndiyo, unaweza kunilipia. Nadaiwa 500,000 tu.
Mhudumu, bili ya huyu mrembo nitalipa mimi.
Asante. Kwa kweli una roho nzuri sana.
Usijali mrembo, mi ndo nilivyoumbwa. Tafadhali, naweza kupata namba yako?
Hapana, siwezi kukupa namba yangu kwa sababu mimi ni mke wa mtu na nimekuja hapa na mume wangu.
Mume wako yuko wapi? Mbona sijamuona?
Yule pale. Kwa heri na asante kwa ukarimu wako. Babe, yani baada ya wema wote niliyokufanyia, leo umeamua kunichiti?
Lakini babe, mimi nakuchiti kwa ajili yetu.
Unanichiti kwa ajili yetu?
Ndiyo, huyu ndo mwanamke anayetupa jeuri hapa mjini. Hata lile gari nililokununulia yeye ndo alitoa hela yake.
Kumbe, jamani, karibu sana. Ngoja nikuandalie chakula.
Babe, umekosa nini kwangu hadi unanichiti na huyu maskini?
Kwako nimekosa mapenzi ya kweli. Halafu nakumbuka nilivyokukamata unanichiti, nilikufanyia nini?
Si ulitupikia chakula?
Haya, na wewe ingia jikoni ukapike. Chakula kikiiva utatuita.